Bwana, moja kati ya taarifa njema na nzuri kwa mashabiki wa klabu ya Yanga pamoja na uongozi kwa ujumla ni kuhusiana na mshambuliaji wao mpya na ingizo jipya kwenye usajili wa dirisha kubwa hili la usajili, mshambuliaji Celestine Ecua ambaye ameendelea kufanya vizuri kwenye timu yake ya taifa kwa mara ya kwanza tangu kuitwa kwenye timu ya taifa ya Chad. Bwana, tunafahamu Celestine Ecua ni moja kati ya usajili ambao umefanyika kwenye dirisha hili kubwa la usajili na amesajiliwa kutoka ndani ya klabu ya ASEC Mimosas alipokuwa akicheza kwa mkopo akitokea ndani ya klabu ya Zoman FC. Sasa taarifa kumuhusu Celestine Ecua bwana ni mara baada ya kufunga goli dakika za jioni akiwa na timu yake ya taifa ya Chad mchezo wa kufuzu kombe la dunia. Bwana, Celestine Ecua moja kati ya wachezaji ambao wameitwa kwa mara ya kwanza kwenye taifa la Chad. Manake kulikuwa kuna mkanganyiko kuhusiana na utaifa wake. Wengine walikuwa wanamfahamu kama Celestine Ecua ni raia wa Ivory Coast, lakini mara baada ya kuamua tumeona timu ya taifa ya Chad imemjumuisha kwenye kikosi hicho kinachocheza michuano ya kufuzu kombe la dunia. Sasa taarifa ni kwamba mshambuliaji wa timu ya Yanga Celestine Ecua amefunga bao la kusawazisha dakika za jioni dhidi ya timu ya taifa ya Ghana. Ecua amefunga bao lake la kwanza tangu kujiunga na timu ya taifa ya Chad. Bwana, iko hivyo nyota huyo wa klabu ya Yanga Celestine Ecua ambaye amesaidia timu yake ya taifa ya Chad kupata alama moja dhidi ya Ghana baada ya kufunga goli ambalo liliufanya mchezo huo kufuzu kombe la dunia kumalizika kwa sare ya bao 1-1. Bao la Ghana lilifungwa na Andrew Ayew. Bwana, huyu Ecua unaambiwa atasumbua sana kwenye ligi ya Tanzania kutokana na uwezo ambao ameendelea kuonyesha. Bwana Celestine Ecua amefunga goli dakika 89 akipokea pasi kutoka kwa Mbangosum. Na huyu Mbangosum ni moja kati ya wachezaji ambao mara kadhaa walishawahi pia kuhusishwa kutoa ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Moja kati ya kiungo anayecheza kwenye dimba la kati. Kwa hiyo ni moja kati ya mchezaji ambaye ametoa pasi kwa Celestine Ecua, wakati goli la timu ya taifa ya Ghana limefungwa dakika ya 17 na Jordan Ayew akipokea pasi kutoka kwa Kudus ambaye tunafahamu amesajiliwa ndani ya klabu ya Tottenham Hotspur. Kwa hiyo nyota wa Yanga Ecua Celestine amecheza dakika zote 90 na kufunga bao moja. Bana, ni moja kati ya taarifa ambayo pengine ni njema sana kwa mashabiki wa klabu ya Yanga kwa sababu tunaelekea kwenye msimu mpya wa ligi kuu soka Tanzania bara, lakini pia tunaelekea kwenye mchezo wa ngao ya jamii tarehe 16 dhidi ya Wekundu wa Msimbazi Simba, lakini wanaelekea pia kwenye michezo ya kimataifa klabu bingwa barani Afrika. Tunafahamu klabu ya Yanga watacheza mchezo wa kwanza kwenye ile michezo ya awali dhidi ya Wiliete kutoka kule Angola. Kwa hiyo kuendelea kufanya vizuri kwa baadhi ya nyota wapya kabla hata ya msimu kuanza unatoa matumaini kwa uongozi wa klabu ya Yanga na mashabiki wa klabu ya Yanga kuamini kwamba huenda msimu mwingine tena wa 25-26 ukawa mzuri zaidi kutokana na aina ya usajili ambao wamefanya. Bwana Celestine Ecua ni moja pia kati ya wachezaji ambao wameitwa na pamoja na Lassine Kouma ambaye ni usajili mpya kutoka ndani ya klabu ya Yanga ambao Yanga walimsajili kutoka ndani ya klabu ya Stade Malien. Naye pia ni moja kati ya wachezaji ambao wameitwa kwenye timu ya taifa ya Chad. Kwa hiyo kuwa bwana ameonyesha ni kwa nini pengine ameitwa kwenye timu ya taifa ya Chad, na ni kwa mara ya kwanza toka amejiunga ndani ya klabu ya Yanga, kwa mara ya kwanza pia anaitumikia timu yake ya taifa ya Chad. Na unaambiwa kuwa alipata nafasi ya kuitwa kuichezea timu ya taifa ya Ivory Coast kwa wachezaji wa ndani, lakini ameichagua kujiunga na Chad kama taifa lake jipya kisoka kama alivyoainisha kwa mwenyewe. Kwa hiyo Ecua bwana ni moja kati ya washambuliaji wapya ndani ya klabu ya Yanga na kikosi ambacho kimecheza dhidi ya Ghana kwenye mchezo huo kwa upande wa timu ya taifa ya Chad bwana, golini alikuwepo Mai Naisem, lakini mbavu ya kulia na kushoto alikuwepo Alabae pamoja na Wa, lakini kwenye ile beki 4 na 5 amecheza Chouna pamoja na Daikeleo.
Lakini eneo la katikati pale amecheza Thiam pamoja na Korumbae, wakati ile mbavu ya ushambuliaji kwa maana ya mawinga amecheza Aziz pamoja na Ecua, wakati eneo la katikati kwa namba 10 na namba 9 amecheza Mbangosum pamoja na Choplau. Kwa hiyo hicho ndicho kikosi ambacho kimecheza na timu ya taifa ya Ghana kwa upande wa timu ya taifa ya Chad ambayo imemjumuisha mshambuliaji mpya wa klabu ya Yanga Celestine Ecua ambaye ni usajili mpya. Kwa hiyo kufunga goli kwa Celestine Ecua kuna onyesha matumaini makubwa sana kwa upande wa klabu ya Yanga, hususan kwenye ile idara ya ushambuliaji ambayo tumeona Stefan Aziz Ki ameondoka. Kwa sasa pale mbele kutakuwa na Clement Mzize, Pacome Zouzoua, Max Nzengeli, Prince Dube pamoja na Andy Bobo Boyeli na Celestine Ecua mwenyewe. Kwa hiyo kufanya vizuri ama kufunga goli dakika za jioni, moja kati ya goli ambalo ni muhimu sana kwa timu ya taifa ya Chad, kunaifanya klabu ya Yanga kujivunia kufanya usajili wa Celestine Ecua, na tunafahamu namna ambavyo goli la dakika za jioni lilivyo na umuhimu na lilivyokuwa na hisia kali sana. Kwa hiyo ni moja kati ya mchezo ambao umemalizika, lakini mchezo ukimalizika kwa mshambuliaji wa klabu ya Yanga Celestine Ecua kufunga goli dakika za jioni na kuinusuru timu yake ya taifa ya Chad kupoteza alama zote tatu na kuambulia alama moja.